Sasa baada ya kuzungumza haya, bila shaka katika darasa zilizopita mlielezwa maana ya kutukana, ndio? Maana kutukana ni nini na maana ya sahaba ni nini? Kwa haraka haraka ni kwamba Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipoelezea as-sahaba ni nani, akasema huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi, yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake, mu'minan bihi, kimwamini Mtume, wa mata ala al-islam, akafa katika Uislamu. Huyo ndio sahaba. Huyo ndio nani? Ndiye sahaba. Sahaba ni yule ambaye alikutana na Mtume fi hayati, katika uhai wake. Ukisema fi hayati, katika uhai wake, ina maana yule ambaye alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa, kama vile wale ambao waliomuona Mtume katika ndoto. Mtu akalala akamuota Mtume, akamuona Mtume, huyu si sahaba, sababu hajakutana naye ana kwa ana. Lazima ukutane naye katika hali ya umacho, si katika hali ya usingizi. Ulipokutana naye au alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini na akafa katika nini? Katika imani. Hili jambo la masahaba si jambo jepesi, labda unaweza kulizungumza kwa wepesi wepesi hivyo, kwa sababu kuna nukta muhimu sana kwenye kadhia ya masahaba ambao mashia huwa wanaing'ang'ania, yani shubha tata sana, kwamba je, kuna tofauti baina ya sahaba na mnafiki au hakuna tofauti? Hii ni maudhui kando kabisa ambayo ni bahthi maalum, unaweza kuifanyia utafiti, angalia katika vitabu, sahaba ni nani na mnafiki ni nani, na je ni mtu mmoja au ni watu wawili tofauti? Kwa sababu katika jambo ambalo mashia wanalifanya ni kuzitumia aya za wanafiki kuwatandika nazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna riwaya zipo katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa ambazo ni riwaya tata. Mfano, kuna riwaya katika Sahihi Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fi ashabi 12 munafiq, katika masahaba zangu kuna wanafiki 12, la yadkhuluna aljanna, hawatoingia peponi wala hawatopata harufu ya pepo mpaka ngamia apite kwenye tundu la sindano. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Hadithi hii mashia wanaing'ang'ania sana kwamba katika jamii ya masahaba au katika masahaba Mtume walikuwepo wanafiki. Na vile vile aya za Qur'an, wa min ahli al-Madina maradu lin-nifaq. Hizi ni aya. Idha ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sasa aya za wanafiki, kujua mnafiki ni nani na kujua sahaba ni nani na kutofautisha baina ya sahaba na baina ya nani ya mnafiki. Sasa hakuna sahaba ambaye alikuwa ni mnafiki, hakuna hata mmoja, hata mmoja hakuna. Ila katika jamii ya masahaba palikuwa pana wanafiki. Hapa panahitaji maelezo marefu, usikae sana, ila tuna sehemu tata ambayo talib ilmi inabidi hapa apafanyie utafiti wa hali ya juu sana, aangalie namna wanaochuoni walivyofafanua hili jambo. Lakini hakuna sahaba mnafiki, hakuna sahaba mnafiki. Na hata wale masahaba ambao walikuwa watuhumu wenzao na unafiki walikuwa wakatalia, wakatalia kwamba hapana. Lakini vile vile kuna kadhia ya Abdullah bin Ubay bin Salul. Je, alikuwa ni sahaba au sio sahaba? Kama alikuwa sio sahaba, kwa nini Mtume alimswalia? Lakini Abdullah bin Ubay bin Salul si sahaba.
Isipokuwa alikuwa anaishi katika jamii za masahaba. Na dalili ya kwamba yeye sio sahaba, hakuwa Muislamu. Sababu katika sharti la sahaba ni lazima awe ni Muislamu, amwamini Mtume na afe katika ule Uislamu. Na mnafiki si Muislamu. Mnafiki ni kafiri, ni mtu ambaye amedhihirisha Uislamu, sawa, na akaficha ukafiri wake. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi moto. Amewaahidi moto. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba tunapozungumza kadhia za sahaba kwamba mashia wanawatukana masahaba, ni lazima sisi Waislamu tuwaambie mashia na kuwabainishia ya kwamba hakuna sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mnafiki, hakuna. Wala hakuna mnafiki hata mmoja alikuwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ila tunaamini ya kwamba katika jamii ya masahaba palikuwa pana wanafiki, na walimsumbua sana Mtume hawa watu sana, Mtume alimsumbua. Walikuwa wakishiriki katika vita na ndio kileta chokochoko katika vita, kuwafanyia khiana Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawajui, baadaye akaja akajulishwa na Allah, na Allah akateremsha sura maalum, Suratul Munafiqun, na aya nyingi katika sura Tauba zikielezea zile ishara za wanafiki. Na Mtume alikuwa akiambiwa, na akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, akawa anamwambia Hudhaifa majina ya wanafiki fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Sasa hapa Shia ikiwa anazungumza hili jambo, anakutengenezea mazingira ya kwamba wewe, kwamba wale ambao walikuwa wakiambiwa ni wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Hudhaifa kwamba fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Anakutengenezea mazingira ya kwamba hao walikuwa ni masahaba. Mnaelewa lakini? Kwa hiyo hilo jambo ni jambo muhimu, ni jambo nyeti sana, linahitaji utulivu na umakini kuweza kulifafanua. Lakini jambo la pili, bila shaka tumesoma huko nyuma, ni nini maana kutukana. Unajua kuna baadhi ya Waislamu bado hawajajua nini maana kutukana kisheria. Ukiwaambia Mashia wanawatukana masahaba, yeye katika akili yake anajua yeye matusi ya Waswahili yani. Si mnajua matusi ya Waswahili? Matusi. Hapa tuyaseme baadhi yake. Kuna baadhi ya maneno Waswahili kitamka kuna hukumu mtukana. Ukitamka tu hilo neno, sawa, unaambiwa nini? Kama vile viungo vya siri, sehemu za siri za mwanamke. Unaelewa? Ni tusi. Kwa sisi ni tusi. Au sehemu za siri za mwanaume ambazo mtu anaweza akamshambulia mwenzake kwa maneno kama akamtukania mama yake. Na kuna baadhi ya alfadhi maalum, alfadhi hizo kwa Waswahili kuzitamka hayo ni matusi. Sasa watu wakisikia Mashia wanaotukana masahaba, na yeye ashajua matusi kwetu sisi Waswahili ni matusi, ni neno fulani, neno fulani, neno fulani, ukitamka hili neno ndio tusi. Mbona Mashia tuwasikii wakiyatukana masahaba? Mbona hawasemi haya maneno? Na hao Mashia wenyewe wakikaa mbele za watu, sisi tuwatukane masahaba. Jamani, mmewahi kutusikia sisi tukitukana? Tukana masahaba? Kwa sababu kuna tofauti baina ya kutukana katika lugha ya kisheria na baina ya kutukana kwa namna watu walivyozoea. Sasa Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipozungumzia maana ya asabu ni nini, alipokuwa akisherehesha ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema sababu almuslim fusuq, akasema huwa an yaqula ar-rajul, ni mtu kusema ma fihi, yale ambayo yapo kwa Muislamu mwenzake, wama laysa fihi, na yale ambayo hayapo kwa Muislamu mwenzake.
Yuridu bidhalika aibahu, anakusudia kufanya hivyo kumtia aibu. Kutukana katika lugha ya sheria ni mtu kutaja mambo ya mwenzako, ya Muislamu mwenzako. Lengo na madhumuni ya kutaja mambo hayo ni kumvunjia heshima yake na kumtia yeye dosari na kumtia aibu. Ndio maana kutukana. Na hata vile vile al-Imam Al-Qastalani katika Irshad as-Sari alipozungumza jambo hilo akasema as-sabbu at-takallum fi 'irdi ay al-muslim, ni kuzungumza katika heshima ya Muislamu bima yu'ibuhu, kwa yale ambayo yanamtia aibu, wa yulimuhu, na yanamuumiza. Yaani mfano wewe umewakuta watu wakimsifia imam. Imam bana ni mtu mzuri sana, mzuri alhamdulillah, anasalisha, ana sauti nzuri, anakusaidia. Unazungumza haya maneno kutengeneza ile heshima ya imamu izidi kuwa kubwa katika jamii. Sasa anakuja mtu anataka kuvunja ile heshima ya mwalimu, akaanza kusema wewe yule mcharuko tu yule, hamna lolote, yule si anafanya hivi na hivi, yule si hivi hivi na hivi. Ikawa ni kweli yale uliyozungumza pale kuhusu yule imam ni kweli anayo, labda anaiba hela za msikiti, sawa, kuna sadaka za Waislamu, lakini kipindi unazungumza wewe yale maneno, lengo lako kubwa ni kuvunja ile heshima yake, wewe umetukana. Na ndio maana kutukana na kusengenya ni vitu ambavyo baadhi ya ahlul ilm wameviweka sehemu moja, kwamba kutukana ni sehemu ya kusengenya na kusengenya ni sehemu ya kutukana. Na wanachuoni wengine wakatofautisha kwamba kutukana ni kumsema mtu kwa aibu zake na dosari zake ambazo yuko nazo pindi yeye akiwa yupo. Yaani unamwambia na yeye akisikia kwamba wewe ni kikojozi, wewe si kikojozi tu wewe, labda mtu ajifanya yeye ni mtoto mjini sana, janja mjanja sana, sasa unataka uvunje ule ujanja wake. Sasa labda na maradhi kukojua kitandani. Sasa kwa watu pale anajifaragua mwenyewe kikojozi. Kikojozi wanakujua kila siku. Lakini lengo lako ni kumvunjia ile heshima yake. Wewe umemtukana ikiwa yeye yupo. Na ikiwa yeye hayupo, ukizungumza aibu zake ambazo yuko nazo, unamsengenya. Na yote mawili ni mambo ya haramu. Amelifafanua hili Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharh ya Riyadhus Salihin, alipozungumzia tofauti baina ya kusengenya na kutukana. Kwa sisi tukisema ya kwamba Shia wanawatukana masahaba, wewe katika akili yako unatakiwa ufahamu ya kwamba wanaelezea aibu na dosari na makosa ya masahaba kwa lengo la kuvunja heshima ya masahaba katika jamii, ili masahaba wasionekane, waonekane si lolote si chochote. Ndio lengo kubwa hilo. Kwa itakapokuwa masahaba heshima zao zimevunjika, hawana thamani tena katika huu ulimwengu, Waislamu ikawa mtu akisikia Abu Huraira ikawa vile amemsikia Bob Marley, yani jitu mvuta bangi kishenzi halina maana. Ukishafikia hatua hiyo sasa, ina maana wewe huwezi tena kuchukua mafunzo yako kwa masahaba wa Mtume. Mafunzo yako wewe ya dini utayachukua kwa nani sasa? Itabidi utafute mahala pengine ukachukua mafunzo yako. Sasa wenyewe ndio watakuelekeza mafunzo ya dini uchukue kwa Ahlul Bait, na ndio na wakubali wao. Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu wamekuwa ni wakali sana kwenye kadhia ya masahaba. Wamekuwa ni wakali sana kuanzia enzi za kina Imam Malik rahimahullah ta'ala, kina al-Imam al-Bukhari, mpaka al-Imam al-Bukhari siku moja alifikia hatua akasema, la ubali Sallaitu khalfa al-jahmiyya wala al-qadariyya wala ar-rafidiyya wala al-yahud wala an-nasara. Mimi sioni tofauti yoyote wala sijali kuswali nyuma ya Yahudi, ya Jahmiyya, al-Qadariyya, Rafida, wala Myahudi wala Mnasara. Sioni tofauti. Yaani kwa maana ya kwamba kama wewe utaweza kuswali nyuma ya Shia swala yako, basi usishinde kuswali nyuma ya Myahudi, wala usishinde kuswali nyuma ya nani? Ya Nasara, wala ya Jahmiyya wala Qadariyya. Sababu wote hawa ni makufara. Kina Imam Muslim, kina Imam An-Nasai wana maneno makali sana kuhusiana na Ar-Rafidha, kwa sababu mtu ambaye anataka kuingilia heshima za masahaba, huyo anataka avunje mawasiliano baina ya wafuasi wa mtume na mtume wake. Thumma masahaba ndio waliopokea mafundisho ya mtume wakayaleta kwetu. Kwa itakapokuwa wewe Abu Bakar, Umar, Anas bin Malik, Aisha, Hafsa, Umm Salama, Abdullah bin Abbas, Abu Sa'id al-Khudri na wengineo katika masahaba, hawa wote hawa ni mafidhuli, wahuni, mal'un, kuffar. Sasa kuna dini tena? Hakuna dini. Kwa sio swala jepesi wala sio swala dogo wala sio swala la kunyamaziwa kimya. Tunashangaa sisi kwamba mtu anaweza shekhi wake akasemwa kwa mambo ambayo yuko nayo na ni ya makosa, labda shekhe amefanya mambo ya bid'a au mambo ya shirki, watu wakamtahadharisha huyo shekhe na jamii, watu wakaitahadharisha jamii na huyo shekhe kwamba huyo anafanya mambo ya bid'a, anafanya mambo ya shirki. Wakajitokeza Uislamu kupambana ya kwamba unavunja heshima za mashekhe, mashekhe zetu wanadhulumiwa. Lakini huyo huyo shekhe huyo hawezi kusimama kupinga ya kwamba jamani, masahaba wanadhulumiwa, wanavunjiwa heshima zao. Fanya kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa kimya wala hatuwezi kulivumilia ala la masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutukanwa, kuzungumzwa kwa dhulma. Na sisi tunakiri na tunakubali kwamba masahaba ni binadamu, wamekosea mengi tu, wamekosea mengi, wamekosea na mengine Allah ameyadhihirisha ndani ya Qur'an, na mengine Mtume kayabainisha katika Sunna. Na ukisoma tarikh sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile miaka yake 10 aliyokaa katika mji wa Madina na ile miaka aliyokaa katika mji wa Makka, makosa mengi ya masahaba yamejitokeza, bali kuna baadhi ya ahkamu za kisheria zimewekwa kwetu sisi kutokana na makosa ya masahaba. Lakini swali linakuja, sisi tunapozungumza yale makosa ya masahaba tunazungumza kwa sura ipi? Tunazungumza kwa sura ya kuwatweza, kuwakejeli kama wanavyoona Mashia au vipi? Sisi tunapozungumza makosa ya masahaba tunazungumza katika njia ya kujifunza na kuchukua tahadhari, tusije tukakosea kama walivyokosea wao. Lakini hatuchukulii makosa ya masahaba sasa kuanza kuwasema vibaya. Vipi? Angalia sahaba kama huyu alikimbia katika vita, angalia sahaba huyu alikunywa pombe, angalia huyu sahaba alizini. Hawa walizini, walikimbia vitani, walifanya hivi na hivi, walipigana wao kwa wao. Lakini sawa, sisi tuna muongozo kuhusu wao. Na ndio maana al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi rahimahullah ta'ala katika Aqida al-Tahawiyya sema nuhibbu ashab Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sisi tunawapenda masahaba wa Ahlus Sunna, tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, wala hatuzembei katika kumpenda yoyote miongoni mwao. Hatuwapendi sana mpaka tukawavusha daraja, la, wala hatuwachukii, hatufuki mipaka wala tufanyi usemi. Kila sahaba atapewa nafasi yake.
Na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini masahaba wote min ahli al-janna. Mashia wapende wasipende, wachukie wasichukie, masahaba wote min ahli al-janna. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wale masahaba ambao walisilimu wakapigania dini ya Allah wakajitolea katika kabla ya fathu Makka na baada ya fathu, Allah katika ile aya akasema wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wote hawa Allah amewaahidi wao pepo. Wote waliochelewa kusilimu, waliowahi kusilimu. Sisi bali tunaamini yule sahaba ambaye alikaa na mtume siku moja tu, amekaja akaenda pale kwa mtume akamuuliza maswali mawili akaondoka, sisi tunamheshimu na kumthamini na kutunza heshima yake. Achilia wale ambao waliishi naye zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo tunawapenda masahaba wa mtume, wala natabarra min ahadin minhum, wala hatujitengi na yoyote katika wao. Wanubghidhu man yubghidhu, tunamchukia sisi anayewachukia masahaba, tunamchukia, hatumpendi. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhu, na kwa isiyokuwa khairi anawataja wao. Kazi yeye ni kuangalia makosa tu, masahaba walifanya hivi, walifanya hivi. Kisha Abu Jafar akasema wala nadhkuruhum illa bikhairi, wala hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi, isipokuwa kwa khairi tu. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, na kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ni ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni ukafiri na ni unafiki na ni uasi. Na huo ndio msimamo wa Ahlus Sunna. Sasa niingie sehemu yangu ya mwisho katika muhadhara wetu. Ni kweli mashia wanawatukana masahaba? Ni kweli? Wewe una uhakika wa hilo jambo? Wewe kijana wa Ahlus Sunna wal Jamaa una uhakika kwamba mashia wanawatukana masahaba? Una uhakika? Ushajua maana ya kutukana nini? Na umeshaelewa sahaba ni nani? Sasa mimi hapa tamalizia maneno yangu kwa kusoma baadhi ya vitabu, na hii ni sehemu vile vile ya kuwapelekea ujumbe mashia yule Sheikh Muhammad Abdu aliyeomba aletewe kitabu hicho kimoja na mashekhe wengine, na nyinyi vijana wa Kiislamu mfahamu ya kwamba jambo la kuwatukana masahaba wa Mtume ni katika itikadi ya lazima kila Shia. Kwanza nataka nitangulize maneno yaliyoandikwa na Muhammad Baqir al-Majlisi. Muhammad Baqir al-Majlisi. Muhammad Baqir al-Majlisi. Kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Aqaid. Elewa? Inaitwa Al-Aqaid. Ta'alif al-Allama Muhammad Baqir al-Majlisi, Sheikh ad-Dawla as-Saudiyya. Hii chapa niliyokuwa nayo hii imechapishwa na Muassasatul Huda, Muassasatul Huda للنشر والتوزيع. Muassasatul Huda للنشر والتوزيع. Hii Muassasatul Huda والنشر والتوزيع inapatikana Irani, sio Saudia wala Lebanon wala Misri. Hii inapatikana Iran. Kitabu hiki kimechapishwa Irani, kinaitwa Al-Aqaid. Kinaitwa Al-Aqaid. Huyu bwana kwenye kitabu hiki Al-Aqaid anazungumzia itikadi za Mashia.
Itikadi za Mashia mbalimbali. Katika ukurasa wa 58 kitabu hiki, katika ukurasa wa 58 wa kitabu hiki Al-Aqaid, anasema hivi: wa mimma udda min daruriyat dini al-imamiyya, wa mimma udda, na katika yale ambayo yamehesabiwa, min daruriyat dini al-imamiyya, ni katika mambo ya lazima ya dini ya imamia, yani Shia al-imamiyya, istihlal al-mut'a, ni kuhalalisha mut'a. Niliwahi kuelezea ndoa ya mut'a, ndio? Na wanapigwa mut'a wa mabinti humu, wanapigwa mut'a sana. Tuachane na mambo ya mut'a, sawa? Wa haji tamattu, na hija tamattu. Kisha akasema wal bara'atu min ath-thalatha, na kujitenga na watu watatu, kujitenga na watu watatu, yani kujitenga na hawa watu watatu, min daruriyat dini al-imamiyya, ni katika mambo ya ulazima katika dini imamiyya. Katika hii chapa niliyokuwa nayo, hii chapa hii, hawa watu watatu hawakutajwa, lakini muhaqiq wa kitabu hiki, sawa, muhaqiq wa kitabu hiki alipofika kwenye kipengele hichi akasema hivi, katika nuskha, katika baadhi ya nuskha, hawa watu watatu wametajwa. Akasema Abi Bakri wa Umar wa Uthman badal al-thalatha. Katika baadhi ya chapa imekuja hivi, wal bara'atu min Abi Bakri wa Umar wa Uthman. Katika baadhi ya chapa imekuja hivi, na katika baadhi ya chapa imekuja wal bara'atu min al-thalatha, na kujitenga na watu watatu, kujitenga na watu watatu, Abu Bakari, Umar na Uthman, wa Muawiya, na vile vile na Muawiya, Yazid bin Muawiya, Yazid bin Muawiya, wa kullu man haraba amira al-mu'minina salawatullahi alayhi, na kila ambaye aliyempiga vita amirul mu'minina salawatullahi alayhi, au ghayrahu min al-a'imma, au alimpiga vita asiyekuwa Ali katika maimamu 12. Na vile vile akasema wa min jamii qatlati Husayn salawatullahi alayhi, na wote waliomuua Husayn salawatullahi alayhi, qawlu hayya ala khayri al-amal fi al-adhan, na kusema hayya ala khayri al-amal katika adhan. Hii ni katika mambo ya lazima ya dini al-imamiyya. Simeelewa? Sasa haya ni maneno ya Muhammad Baqir al-Majlisi kwenye kitabu Al-Aqaid, kitabu cha Kishia kimechapishwa Irani. Kabla tujasoma yale matusi yale, yeye anazungumza ya kwamba kuwatukana masahaba, kuwakufurisha masahaba, kujitenga mbali na